Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Karibu sana katika tafakari ya maandiko tena siku ya leo, ambao Bwana ametupa neema, tumeamka salama. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Leo tena Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu, jiepushe na unajisi. Kwenye mabano, vyakula haviwezi kumtia mtu unajisi. Mwana wa Mungu, leo upo mkanganyiko mkubwa sana kwa Wakristo kuhusiana na vyakula. Uko mkanganyiko mkubwa sana kwa Wakristo wa leo kuhusiana na vyakula. Lakini siwezi kushangaa kama mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtafaruku huu ulianza pale mjumbe wa Agano Jipya. Ninaposema mjumbe wa Agano Jipya, namaanisha Yesu Kristo alipoanza mafundisho ili kuwaingiza watu, kuwatoa kwenye sheria na kuwaingiza watu kwenye neema. Kwa hiyo mtafaruku huu ulianza tangu mjumbe wa Agano Jipya alipoanza kuhubiri. Kwa hiyo siwezi kushangaa mtafaruku ambao uko leo kwa Kristo ulianza tangia hapo. Yako makundi mawili yanayotofautiana kuhusiana na namna wanavyotazama kuhusiana na vyakula. Kundi la kwanza, wapo watu wanaoamini kuwa vyakula vyote ni halali kuliwa. Lakini kundi la pili, wako wanaoamini kuwa vipo vyakula najisi kama ilivyokuwepo kwa Agano la Kale. Haya makundi yamekuwa yana mashindano yasiyokoma. Maana yake tungesema leo Kiswahili cha kisasa ni makundi ya simu yakishindana, na wengine wamefika hatua mpaka wanakwazana, wanashindwa kusimama katika imani kwa sababu ya kubishana kuhusiana na vyakula. Chakula kitakupeleka kuzimu, wewe usile hichi, usile hichi, kimekatazwa nini na nini. Kwa hayo yote yameleta mkanganyiko mkubwa sana. Lakini wewe usiondoke mahali hapa, endelea kufuatilia mafundisho tunayotoa kupitia chaneli hii. Utaendelea kujifunza mambo mengi zaidi kuhusiana na mafundisho ya utakatifu katika Agano letu Jipya. Swali langu la msingi ambalo na mimi nataka na wewe ujiulize pamoja nami. Swali langu hasa, ili kupata ukweli kutokana na madai ya pande zote mbili. Madai ya pande zote mbili, wanaoamini vyakula vingine ni najisi, wanaoamini vyakula vyote ni halali kuliwa. Swali langu ni je, chakula kina uwezo wa kumtia mtu najisi? Chakula je, kina uwezo wa kumtia mtu unajisi? Tukisoma maandiko kwa undani zaidi, tukiachana na udini na mapokeo na kufuatafuata mkumbo, ukisoma kwa undani zaidi utaona kuwa vyakula haviwezi kabisa leo hii kumtia mtu unajisi. Bwana Yesu asifiwe sana, kama ilivyokuwa kwa Agano Jipya. Angalizo, naweka angalizo kabla sijaingia ndani zaidi. Ingawa hatuwezi kusema kwamba vyote vinafaa, na hapa si vyote vinafaa. Kwa mfano, hatuwezi kusema mtu kwa sababu vyote ni halali haviwezi kumtia mtu najisi, basi mtu ale chuma, mtu ale mbao, au mtu ale sumu, anywe sumu au anywe pombe, kwa sababu vyote ni halali. Si vyote vinafaa. Ninaweka angalizo ili tuende pamoja. Hivyo havifai kwa sababu vinauharibu mwili, vinaleta madhara kwenye mwili au vinaharibu afya ya mtu. Ndio maana tunasema havifai. Hem, twende tuangalie, tuanze sasa kuingia ndani. Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 10, mstari wake ni wa 23. Fuatana nami ndugu yangu ambaye unaendelea kunifuatilia ili uweze kuwa na uhalisia, kwa sababu watu wa Beroya walikuwa watu mashuhuri waliosifiwa na Biblia kwa sababu walikuwa wakilitafakari neno la Mungu na wakijifunza waone kama aliyokuwa anayasema Paulo ndivyo alivyo. Kwa ni watu ambao walikuwa wakitafuta ukweli zaidi. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23. Maandiko yanasemaje? Mstari wa 23. Vitu vyote ni halali bali si vitu vyote vifaavyo. Angalia anachokisema Mtume Paulo. Vitu vyote ni halali bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali bali si vitu vyote vijengavyo. Umenielewa? Umenielewa mtumishi wa Bwana? Aya, acha tusimame kwenye hili fungu nikwambie kitu.
Maana yake vitu vyote ni halali, lakini si kweli vyote vinafaa. Sio vyote vinafaa. Ndiyo ni halali, lakini vyote havifai. Akaeleza kipande kingine cha mstari huu, akasema vyote ni halali, lakini si vyote vinavyojenga. Kuna vingine havijengi mwili. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikia, kwa mujibu wa andiko hili, kama umehakiki hicho unachokula hakina madhara katika mwili wako, si dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama kina madhara, usile. Ndiyo maana nasema vitu vyote ni halali, lakini sio vitu vyote vinafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una wasiwasi na mashaka kwamba hicho unachokula kina uwezo wa kuleta madhara kwenye mwili wako, usile kabisa, kwa sababu usipokula pia hautendi dhambi. Hebu angalia hapa anachokisema Warumi. Njoo Warumi sura ya 14 mstari wa 22. Nakwambia tunaenda ndani kidogo. Nataka kuongea kidogo mambo mazito ambayo yanaweza yakakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Warumi sura ya 14 mstari wa 22. Oh, yeah. Sio Warumi, Waebrania, samahani. Waebrania, amio Warumi. Tusome Warumi kwanza. Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 12. Warumi, kitabu cha Warumi hiki hapa. Yeah. Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 22. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema ile imani ulionayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali. Mstari wa 23. Lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia. Si umeelewa? Aliye na shaka kwamba ni kila nguruwe inaweza ikaniletea madhara kwenye afya yangu, inaweza ikaleta, yaani uka na wasiwasi na mashaka, au kila umejiletea hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una wasiwasi na mashaka kwamba hicho unachokula kinaweza kukuletea madhara, usile, kwa sababu usipokula utendi dhambi. Si unanielewa? Okay. Anasema lakini aliye na shaka kama kila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hakula kwa imani. Na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Kila tendo lisilotoka katika nini? Katika imani ni dhambi. Ndio maana akasema heri mtu anayejikubali katika kila anachokifanya. Anayejikubali. Okay, msingi wake ni nini? Njoo mstari wa kwanza. Hiyo Warumi 14. Msingi wake ni nini? Njoo mstari wa kwanza. Kwa nini? Lisitokana na imani kwake ni dhambi. Mstari wa kwanza. Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote. Anayo imani anakula vyote. Narudi hapa. Kwa nini anayo imani anakula vyote? Agano la Kale ukianzia wakati wa Musa, kwa sababu Agano la Kale tunaongelea sana Torati, lakini Agano la Kale ni zaidi ya Torati. Kulikuwa na manabii. Wakati kabla ya Torati kulikuwa Musa, kulikuwa Ibrahimu ambaye ni baba yetu wa imani. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 na ule mstari wake ni wa 7. Fahamuni basi wale walio wa imani hao ndio watoto wa Ibrahimu. Kumbe tunaona kabla ya hii Torati au sheria za ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli kulikuwa na imani. Ibrahimu alihesabiwa haki kwa sababu ya imani. Na ndio maana wakati wa Ibrahimu huwezi ukasikia makatazo. Wakati wa kina Yakobo huwezi ukasikia makatazo, mara usile nguruwe, usile kambale, usile hiki. Walienenda kwa imani, kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu akahesabiwa kwake ni haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Anaposema aliye dhaifu, kwa sababu Torati kwa asili maandiko yanatuambia amelaniwa kila mtu asiyesimama katika yote ya Torati. Na maandiko yanasema Yesu alikuja kutuokoa kwenye laana ya Torati. Laana ya nini? Laana ya Torati, sheria ile ilikuwa ni laana ya Torati. Ndio maana leo hii hatuishi kwa sheria tena, tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa nini? Kwa imani. Ndio anasema mtu aliye na imani hula vyote. Leo tunaishi kwa imani kwa sababu sheria iliwakataza watu katika kipindi kile cha Musa, iliwakataza watu kula baadhi ya vyakula kwamba ni najisi, vilikuwa vinawatia unajisi, na ilikuwa haruhusi mtu hata kushika. Ilikuwa ukishika tu na wewe unakuwa najisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Sheria wakati, hebu niongelee kidogo sheria hapa, siko tayari kuzama kwa undani sana kuhusiana na sheria, lakini acha niongelee kidogo, nitakuja kuongelea kipindi kingine. Sheria ambazo wana wa Israeli walipewa, mwanzoni walipewa amri 10, baadaye nitakuja nikuelekeze vizuri. Acha niende hapa, nisiende huko. Agano la Kale kuna baadhi ya vyakula watu walipewa limitation, yani mipaka ya kula, kwamba kuna vyakula wakila vilikuwa vinatia watu unajisi. Na ndio maana utaangalia katika Wakolosai wakati Paulo alipoanza kuhubiri injili hii kuhusiana na vyakula, katika Wakolosai sura yake ni ya 2 mstari wake ni wa 18. Sijataka nizame sana niingie kwenye sheria, nisije nikakuchanganya. Leo tunaongelea kitu kinachoweza kumtia mtu unajisi, ili mtu jiepushe na unajisi. Katika Wakolosai sura ya 2 angalia mstari wa 18 anachokisema Bwana. Mstari wa 18 anasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Yanaitwa mafundisho ya awali ya ulimwengu. Aha, mafundisho gani? Kwa nini kujitia chini ya amri? Amri kama wenye kuishi duniani. 21, msishike, msionje, msiguse. Umenielewa sheria hiyo? Msishike, msionje. Maana yake ukishakufa pamoja na Kristo hauko chini ya sheria tena. Wagalatia sura ya 3 inaeleza vizuri, hamko chini ya sheria tena. Ndio maana Paulo anawalaumu Wagalatia wakati akiwa pamoja nao walikuwa katika roho, wanaenenda katika roho, wanafuata mambo katika roho. Lakini alipotoka Paulo akaondoka akaenda mbali nao, wakarudi mwilini. Akawaambia Wagalatia, msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Kristo alisulubiwa kwa ajili yenu na mlipokea Roho Mtakatifu kwa imani, sio kwa njia ya sheria. Yaani hatumpokee Roho Mtakatifu kwa makatazo ya sheria, kwamba ukifanya hivi, ukifanya hivi, ukifanya hivi ndio unampokea Roho Mtakatifu. Tunampokea Roho Mtakatifu. Sikiliza, tunamwamini Kristo kwa imani, lakini tunampokea Roho Mtakatifu kwa kumwamini Kristo. Udhihirisho wa Roho Mtakatifu unaonekana katika maisha yetu. Yaani Roho Mtakatifu anakuwa halisi kwenye maisha yetu. Ila Kristo tunampokea kwa imani. Hata hapa nilipo ninaamini naye Kristo, ila Roho Mtakatifu anadhihirika, anaonekana, kwa sababu Roho Mtakatifu ni halisi kupitia matendo anapotenda, kupitia anapofanya, anaongea ndani, anasema, kwa hiyo anadhihirika. Kwa Roho Mtakatifu ni halisi. Kwa hiyo sio kitu, ni halisi. Anadhihirika kwa wanaoamini. Ndio maana Paulo anawalaumu Wagalatia, kwa nini kujitia tena chini ya amri? Ambia, yani nyinyi mlianza katika roho, mnataka mkamishe katika mwili. Kwa nini walirudi kwenye sheria? Wakifikiri tunampokea Roho Mtakatifu kwa sheria, tunaokolewa kwa sheria. Ndicho hichi ambacho Paulo anawakataza wa Kolosai katika 10:20 anasema, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mstari wa 22, mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Anachokisema, msijitie tena chini ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Walioenenda na sheria, walioenenda na amri 10 hawakuweza, kwa sababu mwanzoni zilikuwa amri 10, baadaye zikaongezeka zikawa amri 613. Nitakujia wakati mwingine ukueleza, je, tunazo amri 10 tena? Tunaendelea na amri 10 tena? Nitakujia wakati mwingine, lakini hapa shughulika na jambo hili. Kitu gani kinamtia mtu unajisi? Kitu gani kinamtia mtu unajisi? Kwa hayo yanaitwa mafundisho manyonge, mafundisho ya manyonge ya awali ya ulimwengu, ya makatazo na sheria na amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura 4, anasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na nini? Na imani, wakisikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 4, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru watu wajiepushe na vyakula, na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokelewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli, wakiwazuia watu wajiepushe na nini? Na vyakula. Hizo ni roho zidanganyazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Angalia hapa, acha nikurudishe hapa. Angalia kilichotokea wakati Yesu alipokuwa akizungumza na wanafunzi pamoja na makutano. Angalia sasa kitu kinachomtia mtu najisi. Angalia hapa. Njoo kitabu cha Marko, njoo kitabu cha Marko sura ile ya 7. Haleluya, haleluya. Nakimbizana na wewe, kuna watu mnawahi sana, mnaona muda clip sio ndefu sana. Kwa naenda na wewe sana ili niendane na wewe uweze kunielewa kitu ambacho Bwana anazungumza na wewe. Njoo kitabu cha Marko sura yake ni ya 7. Marko sura yake ni ya 7 tukianzia mstari wa 5. Angalia kinachomtia mtu najisi. Kuanzia mstari wa 5. Si unaendesha kwa kufuata mafundisho ya mashetani, usile hichi, hichi ni dhambi, utaenda kuzimu, unakula kambale, unafanya hivi. Kwa hiyo ni mafundisho ambayo Roho alionya kupitia Paulo kwamba nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, kwa sababu leo tunaenenda kwa imani. Ukianza kuenenda kwa sheria, ukivunja sheria moja tu, wewe unaweza ukashika sheria 613 wewe. Waulize wakina Paulo waliokuwa Waibrania, Farisayo, Mafarisayo waliokuwa wanasoma sheria zote. Unatembea unameziandika, yani unaziimba. Yaani ukikosa moja, yani moja tu umevunja zote. Unaweza wewe? Tuna neema, tunaishi kwa neema, tuna neema ambayo tumepata hii wokovu kwa neema ambayo ni kwa njia ya imani itokayo katika Kristo Yesu. Mstari wa 5 anasema Marko 7:5, basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu. Angalia anachokisema, wanamheshimu Mungu bure, ila wanafuata maagizo ya wanadamu. Kwa vinywa vyao wanamheshimu Mungu, mioyo yao iko kwenye maagizo ya wanadamu. Mioyo yao iko kwenye maagizo ya dini. Yaani Yesu ni Bwana, ila maagizo wanayoyatenda ni maagizo ya dini na dhehebu. Yesu ni Bwana, ila maagizo wanayoyatenda ni maagizo ya askofu wao. Askofu wao ambao yuko Dar es Salaam au yuko Dodoma. Kwa anachokiamua anakifuata, lakini sio Biblia. Okay, twende hapo. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Umeona? Leo hii ndio kinachoendelea kwenye makanisa. Watu wanaacha sheria na amri ya Mungu ambayo ni neno la Mungu, wanafuata mapokeo ya dini zao na zebu zao. Hicho ndio kinacholiathiri na kuliharibu kanisa la leo, ambalo ndo wewe. Mimi napoongelea kanisa leo naongelea wewe. Kinachokuharibu ni mapokeo na desturi za kanisa lako. Kwamba umekuta kiongozi wako anasema urudi kwenye neno kwa hakiki, unasema ndio, unaendaenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia. Akawaambia vema, mstari wa 9, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Mnakataa neno la Mungu mpate kushika mapokeo yenu mliopokea, kwamba msile nguruwe, msile kambale, mmepokea bila kujua Mungu aliyesema na manabii kipindi kile amesema nasi leo na anasema nasi leo kwa njia ya mwana ambaye ni Yesu Kristo. Haya ninayosema Yesu ndo aliyesema akiwaambia makutano na wanafunzi wakiwepo. Okay, mstari wa 10. Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe. Mstari wa 11. Bali ninyi husema mtu akimwambia babaye au mamaye ni korbani, yani wakfu, kitu changu chochote kitupasacho kufaidiwa nacho huwa basi, wala hamruhusu baada ya hayo kumtenda neno babaye au mamaye, huku mkilitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu mliopokeana. Oho. Tena mwafanya mambo mengi yaliyo sawasawa na hayo. Mstari wa 14, akawaita makutano tena akawaambia, nisikieni nyote. Baada ya kuambia watu Mafarisayo, akawaita makutano wote, njoni msikilize na kufahamu. Msikize fana na kufahamu. Mstari wa 15, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mstari wa 16, tena upo kwenye mabano, mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie. Yesu akafunga mjadala kwenye makutano, akamaliza mafundisho ya makutano. Makutano wengi, kila mmoja akatafsiri kulingana na alivyoelewa kuhusiana na andiko hili. Yamkini baadhi ya makutano walijua ya kwamba kinachomtia mtu najisi ni jasho.
Kwa sababu alisema kilichoko ndani kilichoko nje hakimtii mtu unajisi, bali kinachotoka ndani. Kwa tafsiri iliyoendelea kwa Mafarisayo, Mafarisayo wengine walitafsiri huenda jasho linamtia mtu najisi, huenda matapishi yanamtia mtu najisi, huenda haja kubwa au haja ndogo inamtia mtu najisi. Tunapata haya wapi? Mstari wa 17, wanafunzi wake walipoona kuna jambo lijaeleweka, walirudi kwa Yesu. Kama ambavyo wewe umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, umejaliwa kusikia hata hii clip, hata hizi video, unao uwezo wa kuuliza maswali, unao uwezo wa kurudi kwenye neno. Umejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Wengine hawakujaliwa, makutano hawakujaliwa. Sikiliza mstari wa 17, hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Umenielewa sasa? Wakarudi wamuulize habari za ule mfano. Yesu alimaanisha nini? Mbona ule mfano ulielezwa ulimaanisha nini Yesu? Kumbuka makutano wameshaondoka, wameshatawanyika, kila mmoja na tafsiri zake. Ni kama ule mfano ambao Yesu aliutoa kuhusiana na yule mwenye shamba aliyepanda mbegu njema kwenye konde lake. Alipomaliza mfano aliondoka. Sasa makutano alikuwa anaelewa yacheni magugu na ngano kwenye nini? Kwenye kanisa. Kumbe wanafunzi walipomfuata Yesu wakajua kumbe magugu na ngano ni katika ulimwengu, alipowafafanulia sasa. Ndio maana leo yako makutano anaamini kwamba yacheni magugu na ngano yakuwe pamoja, akimaanisha ni kanisani. Kumbe Yesu hakumaanisha kanisani, magugu na ngano ni ulimwengu, konde ni ulimwengu. Sasa hata hapa yako makutano hayakuelewa maana ya mfano. Tunapata nini hapa? Yesu akaanza kuwafafanulia wanafunzi, akawaambia hivi, hata ninyi hamna akili? Anawaambia wanafunzi tena kwa ukali, hata ninyi hamna akili kama makutano? Nakuuliza wewe mlokole, wewe Mkristo, wewe unayenisikiliza, hata wewe hauna akili unayefundisha na kupeperusha kwa habari ya vyakula, hauna akili? Ni swali la Yesu. Sikiliza. Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Mstari wa 19, kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu. Nakuuliza, kambale inaingia moyoni? Kitimoto unayokula wewe inaingia moyoni? Hiyo nguruwe si chakula chochote unachokula wewe, maharage, wali, vinaingia moyoni? Ndio maana Yesu anashangaa ufahamu wao. Sikiliza, imani sio ambatana na akili na ufahamu, hiyo imani inakufa. Ndio maana Yesu aliwafunulia wale watu ufahamu waweze kuelewa maandiko. Alipotoka Emau na wale watu waliokuwa wanaenda Emau, Biblia inasema akaanza kuambia kutoka mpaka manabii, akawafunulia akili waweze kuyaelewa maandiko. Ndio maana Biblia inasema mwana wa Mungu amekuja tupe akili tumjue yeye aliye wa pekee wa kweli. Yesu amekuja tupe akili. Usipokuwa na akili, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa usipokuwa na akili ya kuweza kusikia na kupambanua lipi ni kweli, utaamini kama zuzu, utaamini amini pasipo kuelewa umeamini nini. Ndio maana leo watu wanaamini pasipo kuelewa wanaamini nini, kwa sababu hawachanganyi imani yao na akili. Wanaambia kakanyage mafuta, nguvu zinaingia, wanakanyaga. Njoo unywe chumvi, wanakunywa. Wanaambia haina shida, mwanamke jilembe, anajilemba. Yaani kwa nini? Anaamini amini anachoambiwa tu na mchungaji au na askofu au na mtu yoyote pasipo kuchanganya na akili. Yesu akasema hivi, nyinyi hamna akili bado? Aha. Hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi? Kwa sababu hakimwingii moyoni ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Kwa kusema nini? Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote. Ili ni andiko. Yesu mwenyewe anasema. Akasema mstari wa 20, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. Sikia mawazo mabaya, uasherati. Hayo ndio anamtia mtu unajisi. Sio vyakula. Unakataa kula vyakula, lakini moyoni mwako kuna uasherati, kuna uzinzi, kuna usuda, kuna uadui, kuna ugomvi, eti hauli kambale, eti hauli nguruwe. Unapotoka tu. Hivyo ni vyakula tu vinaingia moyoni, vinaingia kwenye tumbo tu na kutoka. Mawazo mabaya, kuna uasherati, kuna wivi, kuna uuaji, kuna uzinzi, kuna tamaa mbaya.
Ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Hayo yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia nani? Mtu unajisi. Bila shaka umeshapata picha kwamba kinachomtia mtu unajisi si vyakula ambavyo viliwekwa kwa wana wa Israeli, bali kinachomtia mtu unajisi leo ni vitu vinavyotoka kwenye moyo. Namalizia na andiko hili, nikiangalia muda unapoenda sana. Namalizia na andiko hili, Tito 1:15. Angalia Tito 1:15, Biblia inasema katika mstari wa 15, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Sikiliza, hata kama mtakataa baadhi ya vyakula, wako ndugu zetu Waislamu wanasema vyakula vingine kama Wasabato na watu wengine na Wakristo wa leo, nikimaanisha walokole wa leo, vyakula vingine ni dhambi. Sikiliza, kama una Kristo ndani, hujamwamini Kristo, yaani ndani yako unaonekana we ni najisi, kwa sababu ndani yako kuna mawazo mabaya, ndani yako kuna vitu uwaji na nini, yaani ndani yako Mungu anakuona mchafu, ila wewe unaona nguruwe mchafu, wewe unaona kambale, unaona vyakula vingi, siwezi kuvitaja vyote, unaona vile vinakutia unajisi, lakini wewe mwenyewe ndo mchafu. Yaani kwake aliye mchafu hakuna kilicho safi. Yaani wewe ambao huli nguruwe unaonekana ni mchafu hata kuliko nguruwe. Yaani unaonekana wewe ndo mchafu kwa sababu ndani yako kuna uchafu. Yaani unaonekana una uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema hakuna kilicho safi kwake aliye mchafu. Narudia ile andiko. Angalia alichokisema Tito 1:15. Anasemaje? Anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Yaani akili zako wewe zimekuwa najisi na nia, kupitia mawazo, kupitia hisia, mtazamo, chuki, majivuno, hasira, magomvi. Ndio maana tunavyohubiri umejaa magomvi na hasira. Usile vyakula hivi vitakupeleka motoni, vyakula najisi. Wewe nani kakwambia? Nani kakwambia? Tunaongozwa katika Roho. Bwana anaweza kukwambia leo usile wali, kula hichi hapa, au amewekewa sumu sile, unaanza kung'ang'ania, tumeruhusiwa, tunaenda katika Roho. Hatuenendi kwa kimwili tena, hatuenendi kwa sheria tena, hatumpokei Roho kwa matendo ya sheria, bali ni kwa imani. Ndio maana nakwambia usipeperushwe peperushwe na mambo yasiyo na uhalisia, mambo hayana mbele wala nyuma. Kinachomtia mtu najisi, nadhani nimesha kuelekeza na umesha kiona. Kwa hiyo unatakiwa sasa kusimama katika kusudi la Bwana na kusimama katika kweli yake bila kupeperushwa. Wakati mwingine nitakujia tena. Usiache kusubscribe lakini na kushare ili watu wengine waendelee kuyapata mafundisho haya. Kama umebarikiwa basi ni vizuri na watu wengine wabarikiwe kama wewe ulivyobarikiwa. Bwana nawe pamoja nawe. Amen.